Utata unaozingira duka la China Square umeangaziwa hii leo na kamati ya bunge kuhusu biashara.
Wholesale prices.
Mkurugenzi wa duka hilo ameeleza kuwa hajakuwa na nia yoyote ficha ya kuwekeza katika biashara hiyo na kuwa sheria inaruhusu raia wa kigeni kumiliki kampuni.
I never mentioned anything like that, says I'm cheaper than other people, but it's actually people are overrating us on some of the details. This is one of the biggest concerns most people have been raising, say that we're dealing with directly with manufacturers, so we are getting the cheaper price than you. Actually, it's not.
Kufuatia kufungwa kwa muda kwa duka hilo na mamlaka kukagua bidhaa ghushi kuchunguza mizigo ya duka hilo, madai kuwa serikali kupitia Wizara ya Biashara iliagiza kufungwa kwake yamekanushwa.
Nobody ordered us to close down the store. It was done on our own willing.
Baadhi ya wabunge wametaka duka hilo kufungwa ili kuzuia kuwapa wafanyabiashara wa humu nchini ushindani wa kibiashara.
Let us be allowed to go and set up shops to sell coffee and tea in China, in the streets or shops. That is never allowed. I don't even know who are the owners. But first of all, it be closed. We negotiate.
They come in as industrialists, they put their goods here, and then they let the local people do the distribution.
Wengine ikiwemo mwenyekiti James Gakuya wanaonya kuwa kuzuia duka kama hilo kuendelea na biashara zake kunahatarisha uhusiano wa Kenya na China.
The net effect of closing foreign businesses are much more dangerous than just the loss of one business.
We cannot close anybody's business tomorrow to say that actually he's operating an illegal business. We need to strike a wisdom because diplomacy, in a diplomatic way, where we cannot also be seen fighting a certain community or a certain foreigner community.
Sasa China Square imepewa wiki moja kutoa stakabadhi zinazohitajika kabla ya uamuzi kufanywa na kuwasilishwa bungeni ili kukumbatiwa au kutupwa.
Whatever they do, like in
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.